Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sara Samuel, natokea Ngusero. Tangu nimekuja hapa ni siku ya 4, na tangu nimefika hapa nilikuwa sina amani, lakini tangu nimeanza maombi kwenye madhabahu hii nikaa na amani ya Yesu. Na nimekuja hapa watoto wangu walikuwa wamerudishwa ada.
Hapo ndio patamu hapo. Sema hapo ndio patamu Yesu. Jamani, mbona hawa watu hawaongei? Jamani, mna wivu. Sema hapo ndipo patamu Yesu. Hapa hawazungumzi kabisa.
Nikapigiwa simu na mwalimu nikamchukua mtoto mmoja wa kiume. Kwa hiyo nimwache mwingine wa darasa la 4. Nikamchukua yule wa kiume nikarudi naye nyumbani. Nikamwambia Junior, sasa tutafanyaje? Hauna ada ya shule na yeye yuko la 6, mwakani anaingia la 7. Yule mwingine wa kike wameshindwa kumrudisha sababu ana mitihani ya darasa la 4. Na nikifikiria mimi nahangaika na watoto wangu mwenyewe.
Aha. Aha.
Basi nikamwambia Junior, tuna friji ya samani hapa ndani tukauze ili nikupeleke shule. Akaniambia mama, usiuze friji, twende tumfuate mamkubwa Sanawari, kuna ile kanisa anasaligi kule, atupeleke tuende. Nikaja na mtoto wangu wa kiume nikakaa naye pale. Tangu nimefika hapo siku hiyo kaniombea, nimerudi jioni babake kanipigia simu akanirudishia 400,000, nikampeleka mtoto shule.
Haleluya! Nyanyua mikono yako kwangu pia na wewe nikutamkie. Na wewe nakutamkia Bwana akakupe ufadhili hivyo hivyo, akakulipia ada hata kama umelipa ada, Bwana akakuwezeshe kulipiwa ada tena kwa ajili ya mtoto. Shangilia Bwana kwa makofi yako zaidi.
Jumapili ndo nilimpeleka mtoto shule.
Ndio.
Na nilipofika yule mwingine nikaambiwa na mwalimu amefanya mtihani wa darasa la 4 kawa ameshika namba 1.
Ndio, mpe Bwana makofi.
Na nilivyorudi nikaenda kazini, biashara ilikuwa haifanikiwi, sasa hivi nauza.
Ndio, unauza
Nauza, nilikuwa napika kilo 2, sasa hivi napika kilo 5 ya wali.
ya wali. Eti mama sikia hiyo, wewe unapika kilo 5 ya wali. Hebu rudia tena, sema unauza.
Namshukuru. Sasa hivi nauza, nilikuwa siuzi.
Na uuze na zaidi ya kuuza tena zaidi. Bwana asifiwe. Pokea mwagiko wa nani wateja wako kwa ajili ya kazi yako. 1 2 3, pokea. Pokea. Patie Bwana makofi tena zaidi. Ndiyo mama.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu sasa hivi na amani, nafanya biashara vizuri, napika chai inaisha, kila kitu kinaisha.
Ndiyo.
Namshukuru sana Mungu. Na dadangu nyewe namshukuru sasa hivi naye ameshafunguliwa, anasema leo hajaja, ni yule anaitwa Asia.
Aha. Safi kabisa. Sogea mbele yangu basi. Sogea hiyo. Sawa kabisa. Una watoto wangapi? Watoto wawili. Sawa. Nyoshe mkono. Sema tunakutamkia. Kwanza sio na wewe unasema tunakutamkia, ni wewe ndio tunakutamkia, wewe unasema tu mimi napokea. Sema tunakutamkia. Kuanzia sasa maisha yako Bwana akayaboreshe. Kila unapoingia na kutoka, mkono wa Mungu ukuhifadhi. Lakini adui yako aina yote Bwana amewakanyagia chini. Pokea sasa.